Wachokonozi.
Bagosha na bankima.
Bagosha na Bankima, tunaendelea, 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 tunaendelea.
Yes bwana, yes.
Watu wamejaribu kutafuta maarifa tofauti, wamejaribu kutafuta maarifa ili kujifariji.
Ndiyo.
Kuna kitu kinaitwa meditation. Wengine wanasema meditation ni fikra za kina, tafakuri ya kina, tafakuri ya hali, si tuisemeje, ni utulivu fulani hivi wa hali ya juu.
Eh.
Watu wanadai kwamba meditation inasaidia kutuliza mawazo, kuondoa stress, kukupa akili. Sijajua ukweli uko wapi.
Wako sawa kwa sababu ndio upeo wao wa uelewa, ila ninachoelewa mimi ni kwamba kwanza nasikitika kwa sababu watu wengi wanaozungumza habari za meditation wanazungumza kwa kusoma vitabuni na kusikiliza mitandaoni, hawa practice practically.
Naam, naam. Naam, naam. Naam. Naam, naam. Lakini maarifa yanahamishwa kupitia vitabu na njia zingine.
Mi sijakataza kwamba wasisome, lakini issue inakuja practice, application.
Naam. Yeah.
Yaani shida sio kusikiliza habari za meditation. Shida yangu mimi ni ile application. Je, watu wana apply kile ambacho wanakizungumza?
Okay.
Umeona? Sasa one of the challenge ni kwamba watu wanaishi kwa maarifa walio accumulate, lakini hawaishi kwa practice walizo practice.
Wanaishi kwacho?
Umeona?
Kwa baada ya kuaccumulate inabidi uconvert.
Yes, uconvert kwenye practice. Sasa shida ni kwamba watu wengi wana accumulate maarifa, informations, alafu sasa wanaanza kushare na wengine ili waonekane wao kama vile ni maguru kwenye ile sharing.
Okay. Okay, kumbe ndani yake hawana chochote.
Hawana chochote, maana mtu ataniambia anazungumza habari za meditation ila hawezi kutembea juu ya moto, hawezi kutembea kwenye moto, unaogopa kuungua. Sasa una practice meditation gani? Kwa hiyo watu wengi wana accumulate tu information, wana
Kuna uhusiano gani kati ya meditation na kutembea kwenye moto?
cha kwanza ambacho kabla ya kufika huko, watu ambacho wangeelewa, meditation haitulizi akili, ni uongo.
Ni uongo. Eh?
Wewe ambaye unaangalia sasa hivi, meditation haitulizi akili, ni uongo, unajidanganya. Anayekwambia meditation inatuliza akili, huyo ni muongo mwenzako na mjinga mwenzako. Huo ni upeo wa chini sana wa uelewa.
Wa uelewa.
Ehe, wa amateurs, wale kima wanaorukaruka bado. Kwa hiyo ndo wanaelewa meditation inatuliza akili.
Wengine wanasema meditation, they worship through meditation.
Hao nao ni wasenge kama wengine tu. Sasa kwa nini nasema hivyo?
Na,
Nasema hivyo kwa sababu mimi sio mtu wa kukusanya information. Wewe bahati nzuri unanifahamu. Mimi ni mtu nafanya practice ya hivyo vitu. Na mimi nimejifunza hiyo meditation since niko dojo ya Mashwat dojo, ilikuwa inaitwa Gandhi Temple.
Okay. Okay.
Ndio mimi nimejifunza, yaani nasoma hiyo wanaita chekechea, ndio mimi naanza kujifunza meditation. Kwa hiyo imagine mimi ambaye nimejifunza toka nikiwa mtoto mdogo kwenye dojo na mtu aliyekutana nayo ukubwani kwa kusoma kwenye vitabu, nani anaelewa zaidi meditation?
Na kweli ali practice akiwa tangu mdogo.
Ehe, niliye practice. Kwa hiyo mimi nime practice meditation back then. Umeona? Back then, yani for years ni kitu nimeishi nacho for years, nimeishi nacho. Nimekuwa nyumbani baba anatufundisha hizo habari. So I know it. Sio kwamba tu naongea kama vile mtu ambaye nimesoma kwenye vitabu. I know what is meditation. Meditation haitulizi akili. Na meditation haihusiki na akili. Wanaosema hivyo wote wanauelewa wa chini sana. Meditation haihusiki na akili. Kwanza ukitaka kuelewa maana ya neno, nawaambia watu mara nyingi. Ndio maana nawashauri watu mara nyingi kwamba jamani, kasomeni, kajifunzeni linguistics, sayansi ya lugha. Kabla lugha ni sayansi, ni art na ni science.
Hivi lugha ni sayansi?
Kwa kabla hujaanza kudiscuss mambo, nenda kwanza ujifunze sayansi ya hiyo lugha. Ujue haya maneno yaliundwaje. Kwa sababu kuna maneno unaweza ukawa unasikia, unasikiliza maneno ambayo unasikiliza kusudi ulilopaswa likufikie, lakini hausikilizi maana unayopaswa kuielewa. Hii ni challenge ambayo watu wengi wanapata. Ndio maana unaona mafala wengi wanasema God ni Mungu, God ni nani? No, hawaelewi maana halisi ya neno God.
Ya neno God. Kwa nini waliandika God?
Ehe, yes.
Na hawaelewi maana halisi ya meditation kwa sababu hawajajifunza sayansi iliyotumika kuunda hilo neno. Meditation, ukiangalia mzizi wa meditation, maana yake ni middle, mid.
Meditation.
Hii meditation, hii tension. Umeona hii I, hii A, hii nani meditation, tation. Si unanielewa?
Tation. Naam.
Huu ni unyumbulishaji wa mzizi ambao ni middle, mid. Neno halisi ni middle attention, utulivu wa kati.
Okay. Okay, ndio maana ndio tafsiri.
Ndiyo mzizi halisi wa meditation, mid attention.
Mid attention.
Sio umenipata? Mid, mzizi wa meditation ni mid au middle. Sasa akili haikai middle, kuna kitu ambacho kinakaa middle na kitu hicho sio akili. Sasa watu wengi hawaelewi kwamba hivi nazungumza nini naposema meditation. Meditation maana yake ni middle attention.
Attention.
Sio umenipata?
Sasa
Umakini wa kati au utulivu wa kati.
sasa hicho unakileta vipi hicho utulivu ni nini na unauleta katikati ili iweje?
Sasa utulivu wa kati maana yake nini? Utulivu wa kati maana yake ni hewa. Breathe.
Au pumzi.
Pumzi. Pumzi ndio inadili na meditation. Kwa sababu katika maisha ambayo tumezoea watu hawajafundishwa namna ya kupumua, wamefundishwa namna ya kuhema. Sio umenipata? Ndio maana kwenye mtu aliyejifunza martial art na mtu ambaye hajajifunza martial art. Kwa mfano nikiwa sasa hivi hapa mimi mtu ametokea tupigane. Mtu ambaye hajajifunza basics atarusha mkono wake, atajua mkono ndio unatoa ngumi.
Kumbe sio kweli.
Kinachotoa ngumi sio mkono.
Ni nini?
Kinachotoa ngumi ni hapa nyuma hapa. Hapa karibu juu ya kiuno hapa. Hii back, hii ndio inatoa ngumi. Kwa ngumi inatoka hapa, power inatoka hapa. Ndio maana wanaume wanaambiwa watunze mbegu zao. Maana the more unatoa mbegu hii sehemu hapa inadumaa. Kwa una lose power.
Kwa hiyo wewe unavyofanya ngono sana kwa kutoa mbegu,
Yes, ngono kwa kutoa mbegu una lose power. Ndio maana wacheza boxing wananielewa kwamba wanapojiweka kambi kucheza boxing hawafanyi ngono na mwanamke, au wacheza mpira wakiwa kwenye mashindano makubwa hawafanyi ngono na mwanamke.
Labda wafanye lakini wasitoe mbegu.
Yes, kwa sababu ukitoa mbegu una lose power, unaumia kiuno hapa kwenye hii mifupa ambapo unazalisha, ambapo ndio hapa kunasema kuna jiko linalozalisha ya mafuta. Sasa meditation tunapozungumza, hii ni topic ya siku nyingine. Meditation tunapozungumza tunasema middle attention, kwa sababu hewa ile pumzi inapoingia kwenye pua zako haianzi kufanya kazi mpaka iende kwenye mapafu. Sio umenipata? Ikitoka kwenye mapafu hii pumzi inarudi kwenye moyo ili ikasukume damu kwenda sehemu nyingine za mwili.
Ndio.
Kwa pumzi haingii tu hapa ikaenda kwenye sehemu za mwili, inaingia iende kwenye mapafu ikasafishwe, alafu ndo itumwe iende kwenye moyo. Kwa pumzi inarudi hivi, alafu inarudi hivi. Kwa hiyo maana meditation unapofanya, kanuni ya kwanza ni kupumua, sio kuhema. Kwamba pumzi iliyoenda kwenye mapafu irudi ikae katika uwiano.
Okay.
Maana unapokuwa unahema kwa mtu wa kawaida, pumzi haiendi inavyotakiwa. Kwa hiyo kunakuwa na conjunction, contraction ndani ya mwili. Kwa hiyo unakuta watu wa kawaida pumzi yao ndani ya mwili yani ina vurugu, haiendi vizuri.
Okay. Inapita kwenye moyo inarudi kwenye mapafu inaenda na haieleweki.
Yes, ndio maana nakwambiaga mara nyingi kwamba watu wengi wanaumwa wanapokuwa na stress, sehemu ya katikati ya mwili inafunga ambayo tunaita growth part of the body. Kwa hiyo unapofanya meditation, yani unapoweka umakini wakati kwamba ile pumzi iende inavyotakiwa, ile sehemu ya kati ya mwili ambayo ni growth part of the body, maini, mapafu, manini, hayo yote yanakaa katika uwiano.
Okay.
Kwa hiyo yanapokaa katika uwiano, energy zako za hisia zinakuwa yani ule umeme wa mwili wako unakuwa umetulia. Ule umeme wa mwili unapotulia, ndio mtu anasema akili yangu imetulia.
Like,
Kinachotulia sio akili, inayotulia ni emotions, energy in emotion.
ni umeme. Lakini tukirudi kweli kuna stress za kodi, kuna stress za unakula mara moja kwa siku, msosi hausomi. Kweli hizo stress zote
Haziendi kwenye akili hata siku moja.
unaweza ukazituliza kwa kutulia meditation.
Of course ni vile watu hawataki kujifunza, yani basic za kina, achana na hizo wanasoma soma. Maana watu wasioelewa ni kwamba haya maarifa ambayo tunashare hapa, hata uandikiwe kitabuni huwezi kueleweshwa.
Hata.
Wanasema ukitaka maarifa sahihi, nenda kwa mtu anaye practice, na hata ukisoma kitabu chake hata kuambia yote. Mi naandika vitabu by the way, mambo nayoandika kwenye kitabu siwezi kuandika mambo yote, maana yule anaenda kusoma hana uelewa nilionao mimi kwa wakati huu.
Naam.
Wachokonozi.
Tukikutana live nimueleweshe kwamba bwana, hapa inamaanisha hivi, fanya hivi, fanya hivi, fanya hivi.
Nafanya hiki, fanya hiki, fanya hiki, fanya hivi.
Bahati nzuri unafahamu baadhi ya vijana kama Joshua.
Yeah. Naam.
Siku moja ameniambia, bro, nataka unifundishe kung fu. Amenisumbua sana na wenzake, nikamwambia sawa. Nikachukua gari tukaenda msituni. Ile gari unaikumbuka.
Yeah.
Tukaenda msituni. Tulipofika msituni karibu na msitu, nikamwambia shuka, kimbieni, mimi nawafukuza na gari. Na wakimbiza na gari na wapita na watimlia vumbi, ila wanatakiwa wapite kwenye hiyo vumbi. Alafu wakifika pale wanadhani naenda kuwafundisha basic za kung fu za kupigana. Mimi nawafundisha basic za kuelewa kung fu. Wakaanza mazoezi, walianguka kule, hakuna ambaye aliendelea na mazoezi na sikuwaona tena. Nikamwambia sasa hiyo ndio kung fu ambao mimi nilifundishwa.
Hiyo ndio kung fu.
Kung fu sio kupigana, unafundishwa kanuni.
Ni somo la uvumilivu hili.
Umeshanipata? Sawa, the same to meditation.
Yeah.
Kwamba meditation kwanza unafundishwa kupumua, alafu unafundishwa kulinganisha sehemu yako ya kati ya mwili, viungo vya kati vya mwili, ili hisia zako kati ya hisia tano ambazo mwanadamu anakuwa nazo, hisia ya asili ni moja tu, hisia ya furaha na utulivu ni moja tu.
Ndio hisia pekee.
Hizi hisia zingine zote mwanadamu anajifunza kupitia public domestication,
Kwa hiyo hisia hizo zinatoka nje zinaingia ndani.
zinatoka nje zinaingia ndani yako. Hofu, hasira, chuki, masengenyo, hivi vyote ni vitu ambavyo unakula kutoka nje yako, lakini asili yako wewe ni hisia moja tu. Ndio maana ukiwa na furaha unajisikia vizuri sana.
Yaani unakuwa balanced.
Ile ndio hisia halisi, hiyo ndio energy halisi. Hizi energy zingine zote unaambukizwa na watu, shule, nyumbani unapolelewa, unachapwa, unatishwa, mambo ya dini dini za kipumbavu hizi, siku ya mwisho utachomwa, shetani sijui alizini na mama mkwe wake wamekalia msumari, yote hayo unalishwa.
Kodi, pesa, utachomwa moto. Yes, kabisa.
Sasa ukilishwa yote hayo wewe unaamini kwamba ukiona sasa energy haiendi inavyotakiwa, wewe unajua kwamba shida iko kwenye akili. Hakuna. Kwanza akili haikae ndani ya mwili, inawezaje ikapata hizo shida?
Wa akili haikai?
Haikae ndani ya mwili.
Asa akili siko kwenye ubongo.
Hakuna. Ubongo ni nani tu, ni antenna.
Eh?
Ubongo ni antenna inayonasa mawimbi ya hiyo akili ambayo mnaita akili.
Inayonasa ya hiyo akili.
Ni energy tu.
Kwa hiyo ubongo ni physical entity.
Ndio maana mara nyingi hata wewe nimekuambia kwamba mtoto anapokuwa mdogo usimlishe sana sukari au hizi artificial sweetness hizi za viwandani, kwa sababu kuna mahali unatengeneza blockage ya huyu mtu, uwezo wake wa hiyo antenna kushika mawimbi kuwa mdogo.
Hizi pipi.
Sio, umenipata? Kuna baadhi ya vyakula mara nyingi tunaambia watu usilishe watoto hivi vyakula, au we mwenyewe usile, kwa sababu vinakusababishia unakuwa na blockage.
Usile. Ile antenna ikamati vizuri.
Antenna ikamati mawimbi vizuri, kwa sababu everything is here. Unaodhani waliondoka wako hapa, unaodhani watakuja wako hapa. Ndio maana Napoleon Hill nadhani kwenye kitabu cha umeshakisoma Think and Grow Rich, kuna kitu ameandika Mastermind Team, na pale kuna sehemu akasema hivi kwamba ukitrain your mind, una uwezo wa kuita hata marais waliowahi kupita wakaja kwenye meeting yako kukusikiliza na kusolve your problems.
Yeah. Marais waliopita unamaanisha waliokufa au
Generation yako namaanisha, yaani wakuu unaweza kuwaita wakashirikiana na wewe kusolve anything. Na ndio maana watu wa kidini wakapewa story ya mtu anaitwa Goliati. Goliati sio kiumbe, sio kwamba ni mtu alikuwepo. Goliati ni viumbe vya kutengeneza, hata chumbani kwako unaingia unatengeneza unaondoka. Nikisema hivi maulamaa wale wanajifunza mambo ya ulamaa, mufti, nadhani mufti akiona video hii atakuwa anajua namaanisha nini, maana ili awe mufti lazima ajifunze kitu kama hicho.
Yeah. Yeah.
Mufti atakuwa ananielewa, ila wale wapumbavu wale wanasali wanajisigina hapa uso hawezi nielewa. Mufti na ananielewa na maulamaa ndo wanaelewa namaanisha nini.
Naam.
Sasa one of the challenge kwenye meditation, watu wengi wanadhani eti kukaa hivi, anashika hivi anadhani ndo meditation. Sio meditation hiyo. Meditation ni pumzi kulinganisha sehemu yako ya kati ya mwili ambayo tunaita growth part of the body.
Sasa inachukua muda gani ku practice mpaka uwe na uwezo wa kulinganisha
Sasa inategemea na uwezo wako wa kujifunza na kufundishika.
nia yako ya dhati?
Nia sio issue. Unaweza ukawa na nia lakini hauna kitu kinaitwa uwezo wa kujifunza na kufundishika. Uwezo wako wa kujifunza na kufundishika ukiwa zero, huwezi elewa kitu chochote. Yaani utaishia tu ku accumulate information, ujione we ni guru unaweza kutoa masimulizi, lakini ukiambiwa ufanye practice huwezi.
Uwezi.
Kuna watu walikuwa wananibishia, nikawaalika siku moja kwenye center waje kujifunza, unawafahamu by the way, wakawa wananibishia, nikawaambia sasa tunafanya practice. Kila mtu anatakiwa ale pilipili tano zile kali kabisa, zinauzwa na hawa jamaa wa Reject One, 5 na kila mtu ale tangawizi zile kubwa kabisa 5.
Mhm. Mm.
Alafu tumalize tunywe maji ya moto.
Mm. Mm.
Alafu tuone nani anachemka na nani hachemki. Watu pale hadi walilia. Lakini mimi nitafuna zote na nikanywa na maji ya moto na sijatoka jasho.
Kwa hiyo ukabalance vizuri kabisa.
Kwa sababu nina uwezo wa kudili na hizo hisia kwamba hii inatoka nje, hii inatoka ndani.
Mm.
Kwa mimi ndio naamua sasa hivi. Maana mtu anapoumizwa na pilipili hapo, anapoumizwa na tangawizi, maana yake kinachomdrive ni energy ya fear.
Mhm.
Yaani hivyo vitu vikiingia ndani ya mwili wake vikiwasha ule moto, sehemu yake ya kati ya mwili inachanganyikiwa, hiki ni nini tena?
Mm. Mhm. Mhm.
Maana haijawahi kufundishwa, yani ndani yake haijawahi kufundishwa.
Mm. Kwamba tulia, tulia.
Tulia. Ni sawa na wao vijana wanaume tunawaona huku. Nichukue sasa hivi wanawake watano tuwavue nguo wote.
Ehe.
Tuwaweke naye hapa na jamaa we hata amevaa nguo.
Mhm.
Kuna mtu hawezi kuhimili hicho kishindo, atachanganyikiwa.
Hawezi.
Hawezi, kwa sababu hajawahi kujifunza kuutiisha mwili wake.
Mm.
Ndio maana wanahangaika na vitu vinaitwa nguvu za kiume, kwa sababu hajawahi kujifunza kutiisha mwili.
Kwamba mwili utulize, yani
Kwamba mwili wangu hata ukiona mwanamke amevua nini, hata ametoa nyeti zake ameziweka kwenye sahani anipe, mwili wangu una uwezo wa kuamua hapa ni shtuke, hapa nisishtuke.
nisishtuke. Sio mwili, yani
Yaani mwili hata ukiona picha umeshapagawa unaenda unapiga punyeto, we ni mpumbavu. Umeona, ukisikia tu sauti ya mwanamke umechanganyikiwa, huo ni upumbavu. Ni mwili wako uwe na uwezo wa kuutiisha. Sasa hiyo ndio tunasema middle attention.
kwa hiyo ndio kwa meditation kumbe meditation sio eneo husika.
Hiyo ndio meditation. Ni middle attention.
Ni ile process
Kufundisha sehemu yako ya kati ya mwili kuwa kwenye mlinganyo unaotaka wewe, kudili na hisia moja tu, furaha na utulivu.
Ehe. Mm. Bas.
Bas. Unadaiwa kodi, unadaiwa nini, umeshikwa na polisi, unatishwa na nini. Yaani kama mambo yote hayo unaweza kuyaona, yani ni kama vile unakula chakula unachokipenda.
Yani asikutishe mtu.
Yaani wewe ni master kwenye meditation. Unatishwa kama watu wengine tunavyozungumza, hamuogopi serikali, serikali which is serikali?
What is serikali?
Serikali huu.
Which?
Mtu ambaye ana utulivu wa sehemu yake ya kati ya mwili haogopi serikali, haogopi shetani, haogopi sijui takataka zinaitwa kulogwa. Maana kinachomdrive yeye ni utulivu na furaha.
Lakini kuna hofu ya Mungu.
Mungu ni upumbavu ambao mwingine sitaki kuuzungumzia. Mwenye hofu hiyo aendelee. Mtu mwenye akili timamu hawezi kuwa na hofu, kwa sababu hofu ni hisia inayotoka nje. Tunasema kwenye psychology, tunasema hofu ni learning behaviors, sio natural behavior.
Okay.
Unapata hofu unapoanza kutishwa.
Na kitu kimoja naweza nikatoa ushuhuda kidogo.
Yeah.
Mke wangu kuna harufu fulani alikuwa anasikia bafuni.
Mm. Yes.
Kila ikifika jioni.
Mm.
Akanidokezea akaniambia kitu gani mbona?
Mm.
Nikamwambia mwachana na mambo, hii the fear of unknown.
Yes.
Ni hofu ambayo hujui nini kina. Baadaye kesho yake kumbe kuna mti nyuma ya nyumba kule, kuna harufu fulani ikifika usiku.
Yeah. Yeah, mtikunuka.
Kumbe uko karibu na bafu pale.
Mm.
Sasa nasema kumbe ilikuwa ni hofu yangu tu bana, hamna chochote.
Yes, fear.
Kwa mambo yote yanatoka nje yanaingia ndani.
Yes. Na hofu inaweza ikakufanya ukaona hiki kitu ni uhalisia.
Yaani kama kweli.
Maana sehemu yake wakati ya mwili si inafunga, alafu pumzi haingii inavyotakiwa. Kwa kama pumzi haingii inavyotakiwa, ina maana umeme ulioko ndani ya mwili haufanyi kazi unavyo, yani ni kama unagusanisha nyaya unaacha, unagusa, yani unapiga cheche.
Mm. Mtu anavyozaliwa anakuwaje?
Umeona? Mtu anapozaliwa anakuwa neutral.
Anakuwa pure.
Ndio maana mtoto anapokuwa mdogo unaona tumbo lake linapanda na kushuka kuliko kifua, kwa sababu pale anakuwa anahema kiasilia.
Mm.
The more anavyoendelea sasa, hakuna mtu wa kuendelea kumfundisha ile asili, mnaanza kumtisha, mnamuita njoo hapa.
Mm. Mm.
Na wazazi wengi hawapati muda wa kukaa na watoto wawachekeshe kwa muda mrefu. Unajua kama mtoto mdogo psychologically anatakiwa upate time ya kuwa unamchekesha kwa muda mrefu.
Mm. Mm.
Yaani unamchekesha, unamchekesha, unamchekesha ili ile hisia yake ya furaha na utulivu iendelee.
Mm. Mm. Naam, naam. Iendelee.
Sasa mtoto unakuta hisia zimegandamana, anatishwa, anaitwa, anafanya nini, anaona mbona mambo yaeleweki, anasikia watu wanagombana.
Okay.
Kwa hiyo mwisho wa siku ile inakuwa learning behavior from the public.
Mm.
Kwa hiyo mnamdomesticate, mnamfuga sasa.
Mm.
Mnapomfuga sasa huyu mtoto anapoteza ile aliyokuwa asili yake, anaanza kuadapt hii ambayo ni ya nje.
Mm.
Ametishwa, usifanye hivi, usishike hiki, usishike hiki. Sasa wazazi hawapati muda mrefu wa kuchekesha watoto. Ndio maana mimi ukiniambia nikiitwa hospitali kwenda kusaidia wagonjwa, siwezi kuwapa dawa.
Mm. Mm.
Na hiki kitu na wish nchini kwetu wangejifunza hawa wanajiita madaktari waelewe kwamba reception ya hospitali kazi yake sio kupokea wagonjwa na kuwaandikisha.
Mm. Mm. Mm.
Reception ya hospitali kazi yake ni kuondolea wagonjwa fear, hofu. Ndio maana reception ya hospitali haitakiwi kuwa na TV. Sasa hivi ukienda hospitali zote reception au sehemu watu wanapumzika kusubiri huduma kuna TV, ni kosa.
Kwa nini?
Maana TV kule kote kuna emotion za fear, na mtu anayeumwa anataka emotion moja tu ili awe sawa, Furaha basi.
ya furaha. Bas, na utulivu wa nini umesema? Wa akili.
Utulivu wakati wa mwili.
Wakati wa mwili.
Huwezi kutuliza akili kama antena ime lose. Kwa hiyo ingekuwa mimi mimi ingekuwa waziri wa afya, ngoja nimalize.
Turudi kidogo hapa nikuulize. Naam, malizia.
Ningekuwa waziri wa afya, hospitali zote reception yangepandwa maua au miti ya asili, zingewekwa feni ambazo zinatoa hewa nyingi, alafu ungewekwa mziki wa taratibu kama wa maji. TV isingetakiwa kuwepo.
Labda inategemea TV wanaangalia nini, labda habari njema za ufalme wa Mungu.
Hakuna.
Wachokonozi.